Eh?
Rudishia Adani pesa, Adani arudi Kenya yao.
Hiyo sitafanya.
Saa hii mumeshatoa HIF.
Come again.
HIF. Mukatoa mukaweka sijui Asha.
Madam.
Madam, are you okay?
Tena ndio hii mumeshatoa Asha. Sijui mumeweka aje, mumeweka gani?
Acha kulalamika.
Nisema huyu Adani ametoka huko Kenya yao huko nje.
Madam.
Amepukusha amekuja kwa hii Kenya yetu. Hujui ni nini ameleta hapa. Nujui ako na ukora gani?
Hiyo tuwachane naye. Please.
Nataka kuambia Trump kaa kwa makini.
Okay.
Samuel Ruto wakikuja huko Amerika. Uangalie kazi ni nini anataka, maendeleo gani, ataongea nini, lakini asikuja kukopesha pesa, usikubali.
Thank you.
Huyu mama anaishi kwa hii nyumba.
Okay.
Na huyu mama hana bwana.
Sina bwana na niko na yeye.
Sure.
Yeah. Nimeolewa na sina.
Hey!
Usiku simuoni. Mchana simuoni.
Madam.
Niko na mtoto mmoja na mwingine sidhani kama nitapata. Juu hata mwana hana shughuli. Anakuja nyumbani unamjaribu hivi hivi hataki kitu.
Jameni.
Hata watoto hakuna kwa area hii.
Transformer hata saa hii haifanyi kazi na ni asubuhi.
Ati usika uone kama itaamuka, haiamuki.
But Madam Speaker, on a more serious note, my time is over, but I just wanted to say avoid overcrowded places like your boyfriend's heart.
Jesus is Lord.
You said you avoid?
Avoid overcrowded places like your boyfriend's heart.
Eh? Ongea na Wakenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe na nani?
Go and ask your grandfather.
What?
You are just a liar.
I am a truthful man. I say the truth.
Yeah?
The truth.
Continue.
Kweli ni kwamba rais ni mwizi ya kuku.
Wewe ulisikia wapi?
Kia hapa timbwa.
Yesu.
Chana na hawa mtu hata yongea kitu na amani.
Alikuwa anaibia Uhuru Kenyatta. It is true.
Toboa, toboa.
That is the truth.
Hapana, wacheni hiyo mchezo na.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Wale hamjaolewa nawapatia ultimatum ya 6 months from now.
Waolewe.
We.
Huh?
Si lazima tuolewe.
Kwenda.
Kama ni hivyo wanaume wabebe mimba.
Wewe mama, kama hutaki kuolewa, wewe kaa peke yako.
Stop nonsense.
What?
Mind your own business.
It is true.
Fanya hivi mdomo, wewe usiongee zaidi hapo.
Unaitwa nani?
Joseph Ochieng.
Unatoka wapi?
Kano.
Wazazi wako ama hawako?
Wako ko ya ipeje peje wewe wako.
Ulijipata aje hapa Kisumu?
Nilikuja na gari.
Ulitoka tu kwa nyumba ukapanda gari ukakuja?
Nilikuwa na pesa. Nikapatia kaderi, akaniweka kwa gari nikakuja Kisumu.
Ni mara ngapi umeenda nyumbani kutoka wakati ulikuja Kisumu?
3.
What is it in Swahili?
Mara tatu.
Kwa nini ulitoka nyumbani ukakuja Kisumu?
Nini ndio nyumbani?
Yeah.
Aliye maisha.
Ukiambiwa leo urudi nyumbani unaweza rudi?
Si ndio, sikufukuzwa.
Ikosikujunior.
Eh?
Ilikuwa ni yako, sasa nimenyakua ni yangu.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu.
Wewe sasa wewe toka.
Hata wewe Raila Odinga uko na William Ruto. Hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu.
Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini?
Yeye usikiza ground.
Mimi nasikiza ground.
Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono.
Na hiyo ni advice mzuri.
Unasikia mtu anasimama kila siku na kusema mimi ndio msema kweli. Mimi ndio msema, na wewe ndio muongo mkubwa.
Wachana na mimi.
Kama nyinyi ni wanaume mlete hiyo impeachment Tuesday.
Tuesday.
Yes.
Kwani sisi ni wanawake?
Hebu imagine.
Sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako.
Hiyo tuwachane naye. Please.
Ikosikujunior.
Milly, can you advise this guy?
Be as bad as Millie Odhiambo, you will be the mother of this house.
Can it happen?
Do not be in a hurry to ask me to explain. I'm going to explain.
Okay, explain.
I am a bad girl, and as a bad girl, I'm here serving my fourth term.
Okay.
So do not be cheated like the African culture where you are told have decorum, dress nicely, be kind, be nice. I'm telling you, you will go nowhere.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plalifake.
Be a bad girl like me and you'll get somewhere.
That is a miracle.
Hapana jaribu.
I can't accept that.
Nilikuwa nawindwa kila siku.
Kwa nini?
Niligonga pesa ya rais nikidai shilingi bilioni 8.
What?
Mimi ni mtu ambaye naweka mbele watu wetu ya hapa.
Sure, right.
I am very backward. I am from the village. I don't know anything.
What did you just say?
I don't know anything.
And I want to confirm.
I don't know anything.
What is What is wrong with you?
Shut up everybody. Listen.
I think I was stupid.
Come again.
I was stupid.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
I really regret what I did.
The reason why mimi niko na degrees mingi, Ni kwa sababu katika nyumba yetu hakuna mtu yeyote alisoma.
Niambie kwa nisikie.
So kila mtu nimemfanyia degree.
You say?
Kila mtu nimemfanyia degree.
Okay.
Ya mamangu ni hiyo first class honors in actuarial science.
Continue.
Ya ndugu yangu ni hiyo masters in actuarial science.
Thank you.
Ya dada yangu ni hiyo law. Na yangu ni masters in law. Alafu nimefanyia ma relatives wangu pia ma diplomas. Diploma 6.
Thank you very important.
2027.
Kama hauna plan, ondoa jam.
Mimi nikichukua kiti ya urais nitaona mambo ya credit.
Okay.
Credit agwareswa tu ya mia mia, alafu inawekwa kwa ndege. Saa moja asubuhi hivi ndege inapiga tu one fong, fong. Ndege inapiga tu one fong kwa boma, inaruhusa tu credit kila boma, kila mtu apate credit ya mia mia kwa boma.
Na hiyo ni advice mzuri.
Simu haitakuwa inakatika.
Na Kenya itakuwa mzuri.
Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027. 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua.
Ilikuwa ni yako, sasa nimenyakua ni yangu.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais atukue bosi yangu.
Wewe sasa wewe toka.
Hata wewe Raila Odinga uko na William Ruto. Hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu.
Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini?
Yeye usikiza ground.
Mimi nasikiza ground.
Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono.
Na hiyo ni advice mzuri.
Unasikia mtu anasimama kila siku na kusema mimi ndio msema kweli. Mimi ndio msema, na wewe ndio muongo mkubwa.
Wachana na mimi.
Kama nyinyi ni wanaume mlete hiyo impeachment Tuesday.
Tuesday.
Yes.
Kwani sisi ni wanawake?
Hebu imagine. Sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako.
Hiyo tuwachane naye. Please.
Ikosikujunior.
Ile kazi iko sasa ni kupanga majenzi hawa vijana. Tusimame pamoja. Tupangane pamoja. Tuungane. Tushirikiane. Vile tutaendelea na maandamano tukiwa pamoja. Sasa muanze kujipanga hapa. Saa hizi hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tuende maandamano. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Usipoteze wakati.
Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana.
Kama ni hivyo wanaume wabebe mimba.
What did you say?
Wabebe mimba, wazae.
Wewe mama, kama hutaki kuolewa, wewe kaa peke yako.
Waolewe.
Si lazima tuolewe.
Kaa peke yako ukiwa single.
Siski?
Kaa peke yako ukiwa single. Kuna mtu anakuuliza.
Okay. Wasenyiso wandai ni dwe manyien petrol dok piny from 16% to 8%.
To mafuta mar taya.
Mafuta mar taya koro gidwa siling 4.
Ulisikia wapi? Sikia hapa, timbwa.
Yesu.
Chana na hawa.
Mogo gorogoro 2 bob.
To sukari kilo.
3 bob. Wan modong' wakia. Sitima to dwar yien nyaka aora.
I'm a Luo man, Luo man, Luo man, Luo man.